Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko kuelezea namudhaj katika Uislamu, namna gani barobaro alikuwa akipewa nafasi. Kipindi kilotangulia, halaka ilotangulia, tulielezea namna gani huyu barobaro wakati anapopewa nafasi saa nyingine hufanya mambo ambayo kwamba lao wangepewa nafasi asokuwa barobaro hangeweza kuyafanya mambo kama hayo. Tuangalie wakati wa khilafa ya Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu wa ardhah. Walikuja watu kumtembelea Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatu Rashid al-Khamis. Walipokuja ikawa pia mfano wake kuna mtoto barobaro yuwatangulia huu msafara. Huu msafara walokuja kuna barobaro ambao kwamba awatangulia. Walipoingia na alipokuja khalifa, yule barobaro akasimama kama kwamba ataka kuzungumza, ana ujumbe. Kitabiatul hal, mara nyingi mahala kuna watu wazima atatakiwa mtu mzima ndo azungumze. Mesimama barobaro, watu wazima hawajazungumza, ni vipi haya? Lakini yeye kwa fikra yake kwamba heshima ni kutangulia watu wazima, na ni kweli. Lakini katika Uislamu yule anayestahiki kuzungumzwa anapewa haki, sawa awe ni mdogo, sawa awe ni mkubwa, sawa awe ni mtu mzima, sawa awe ni kijana. Akamwambia, kaa wewe mtoto na muache ambaye kwamba ni mkubwa, man huwa asannu minka, yule ambaye kwamba ana miaka zaidi ya kukushinda wewe ndiyo azungumze. Mtoto akamwambia, huyu barobaro akamwambia, aslaha Allahu al-amir, yani kama dua hii, Mwenyezi Mungu akusuluhishe. Almar'u bi asgharihi, mtu hahesabiwi kwa umri, mtu huhesabiwa kwa mambo mawili ambayo ni vitu vidogo kwake yeye, lakini ndo humfanya mtu akapata value, ndo humfanya mtu akapata kima, ndo humfanya mtu akapata thamani. Qalbuhu wa lisanu. Kwa maana qalbuhu, akili yake yafikiria mambo gani? Kuna watu wana miaka 70 lakini wana akili ya miaka 12 na 13. Sasa wewe ufikiria uone watu wana miaka 70 wamekaa watukanana. Nyi mahasidi, hamuipendi tu Manchester, yule mwingine nyi hamupendi tu sijui Liverpool. Watu wazima wa miaka 70 na 80.
Hata nakumbuka kisa kilonitokea mimi, na niliona wazee wakikosana nini, ule mmoja alisema salala, unafia haumii. Ule akamwambia utaumia wewe hasidi. Huyu amwapiza mchezaji wa mpira uko huko Ulaya, hamjui, hajawahi kumuona, na huyu ampenda mchezaji uko huko Ulaya. Huyu alipomwapiza amwambia utavundika we mwana, kuvundika we miguu miwili. Ah, waniapiza mimi, wataka kupigana. Jamani, ni kuna nini? Swalieni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili hasidi, uhasidi wake nini? Amemwapiza player fulani avundike mguu. Ho player akujua wewe? Hanijui, lakini ni player wangu. Kamwambia uone yetu kuombe Mungu ukifa ufufuliwe naye. Ustadhi, sitaki. Sasa yani kumpenda mtu na wewe hutaki hata ufe kwenye dini yake wala ufufuliwe na yeye siku ya Kiyama. Sasa utakuta huyu ni mtu kwa miaka ni mingi, lakini akili muktadha kiakili ilikuwa bwana hashauri yao aumie, manake akiumia si madhara kwako, akifaulu si faida kwako, senti waziti yao wao, wewe hupati hata shilingi. Wewe kwako walideni mtuzi kardha, yeye mapesa tele nga hakuetei kwamba fulani yuanishajiisha, fulani yuanisapoti sawa sawa. Sasa mtu hakisiwi ana umri gani, hukisiwa ana akili gani. Mtu hakisiwi ana umri gani, mtu hukisiwa ana maneno gani yuayazungumza. Hata wenye kusema wanamsemo wanasema ndege yule bird hujulikana kwa mlio wake. Kuna mlio ukiusikia utasema huyo nkurabu. Kuna mlio ukisikia huyo nkengewa. Kuna mlio ukisikia utasema huyo ule mlio. Na mtu hujulikana kwa maneno yake, kwa mazungumzo yake. Sema mazungumzo ya fulani bwana, uone mazungumzo namna gani yalivyopangika. Si akili, si umri, ni mazungumzo. Kwa hiyo huyu barobaro amwambia kiongozi wa Waislamu, mtu almar'u bi asgharaihi qalbuhu wa lisanuhu fa idha wahaba Allahu al-abda. Sikiza, sikiza nasaha hii. Mtoto barobaro yuwazungumza mbele ya kiongozi, mbele ya watu wazima, asema Mwenyezi Mungu anapompa tunu, anapompa gift mja, lisanan la fadhan, ulimi si mchafu, ulimi haujui kutukana, ulimi haujui kusema machafu. Wa qalban hafidhan, na moyo wenye kuhifadhi mazuri. Faqad istahaqqa alkalam, huyo anao nafasi ya kupewa kuzungumza. Na utakuta sehemu nyingi makosa yanayotokea ni ukosaji wa uwakilishaji wa kisawasawa wanaopewa nafasi ya kuzungumza. Sehemu nyingi sana utakuta watu wamekuwa wao ndio wawakilishi ambao kwamba wanawaita kwa lugha za kisasa amepresent, ni representative wa watu fulani, wa kabila fulani, wa taifa fulani, wa kaunti fulani. Badala wachaguliwe watu ambao kwamba wataweza kuufikisha ujumbe kwa namna watakiwavyo, watachaguliwa watu wayaseme ambayo kwamba sio yatakiwavyo. Nini? Pengine ana umri mwingi, pengine ana pesa nyingi. La, ni kuangalia anastahiki kiasi gani, uzungumzaji wake ni uzungumzaji aina gani. Haiangaliwi miaka, haiangaliwi utajiri, waangaliwa qalbuhu ay aqluhu wa lisanuhu, kalamuhu, mazungumzo yake ni namna gani. Walau anna al-amra, kisha amwambia huyu barobaro, huyu kijana, huyu young man, amwambia yule kiongozi wa Waislamu, lau mambo ni kama unavyosema wewe kwamba mtoto barobaro mbele ya watu wazima hastahiki kufanya jambo lolote, bali ni kuangalia yule mkubwa, man huwa akbaru sinnan, hutazama mwenye umri mkubwa. Lakana fil ummati, ingekuwa katika huu ummati Muhammad, man huwa ahaqu minka bihadha almajlis, Kuna ambaye anastahiki zaidi. Kwani wewe ndo mtu mzima wao? Wako wangapi ni wakuzaa wewe? Wako wangapi ni wakubwa wako? Kwa nini wewe ukawa ndiye kiongozi? Kwa nini ulipewa uongozi? Ni kwa umri? Kwani wewe ndo umeshinda watu wote umri? Lakini maneno kama haya usiyachukue mfano ukasema na mimi nitakwenda kumwambia kiongozi, potelea mbali. Angalia ni kiongozi gani utaweza kumwambia ataweza kuyakubali maneno kama haya. Alqadhiyatu qadhiyatu ilmi, ni kadhia ya kuelewa. Huyu ameelewa hapa litakiwalo kuzungumzwa ni jambo fulani, hapa litakiwalo kusemwa ni jambo fulani, apewe nafasi. Huyu haelewi what is going on, tusimpe hata kama ana ndevu za chuma, si mahala pake. Likulli maqamin maqal wa likulli maqalin rijal, kila sehemu ina watu wake na kila mazungumzo yana watu wake wa kuyafaa kuyazungumza. Qadhiyatu fasaha, alqadhiya yahitaji uhodari wa kuzungumza, ufasaha wa kuzungumza ambao ataweza kuzungumza afikishe ujumbe kwa namna itakiwavyo. Alqadhiya qadhiyatu jur'a, ni mtu kuwa anao uwezo ya kuweza kukabili hili jambo na kuweza kusimama. Kuna watu wallahi alazim aijua qul wallahu ahad, lakini ukamwambia asimame mbele za watu siku ya Ijumaa, hebu tusimamie qul wallahu ahad, basi aweza akafent, aweza akakosa pointi kadhaa za damu. Na ni kuisoma sura aijua, amehifadhi, lakini hana ile jura ya kuweza kusoma mbele za watu, sio kuielezea, sio kuifasiri, sio kuifafanua, la, mujarradi wa kuisoma hawezi. Kuna watu ni mahodari kusomesha, lakini si mahodari kuzungumza. Kuna watu ni mahodari kuzungumza, si mahodari kusomesha. Kwa hiyo kila kitu lazima kiwekwe sehemu yake. Umri kuna mahala hauhitajiki. Umri kuna mahala sio muhimu. Ufahamu, uelewaji, utekelezaji. Vipi amefahamu? Vipi ameelewa? Vipi ataweza kuitekeleza ile risala? Vipi ataweza kuituma? Na ndio ukaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna matukio tofauti tofauti aliwatuma watoto wadogo, yani mabarobaro, na kulikuwa kuna watu wenye akili kina Habib bin Zaid aliotumiwa Musailamatul Kadhab, ilikuwa pengine amchague kama Sayyidina Umar, ni mahala strong, mtu amedai utume, lakini akajua kwamba huyu kijana anayo qalban aqula wa lisanan saula. Na wewe angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuna mfano mkubwa katika tarehe ya Uislamu. Jeshi kuna Sayyidina Abubakar, jeshi kuna Sayyidina Umar, jeshi kuna Sayyidina Uthman, jeshi kuna Sayyidina Ali, jeshi kuna. Who's the leader? Kiongozi wa hili jeshi alikuwa ni nani? Usama. Usama ambao hawa wote humzaa, hawa wote tuliowataja humzaa Usama. Usama bin Zaid. Zaid ndo alikuwa rika lakini Sayyidina Ali. Haswa Zaid ameteza sana na Sayyidina Ali, ingawa ni mkubwa kidogo, lakini ameteza na Sayyidina Ali walipokuwa akilelewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Sayyidina Jaafar, ingawa Jaafar ni mkubwa wa Sayyidina Ali kwa miaka 10, lakini walikuwa kama katika zumra moja. Ama Zaid na Sayyidina Ali hawakupishana sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aamrisha jeshi na akawaweka wale maswahaba walotangulia katika Uislamu, lakini akawapa kiongozi ambao kwamba huyu akawaambia huyu ndo atakuwa kiongozi wenu na nyinyi ingawa mwamzaa. Kwa nini? Kustahiki, kufaa, kwa Ataweza kufikisha ule ujumbe utakiwavyo. Leo ni mabarobaro wangapi wastahiki katika mambo, katika nyanja tofauti tofauti, lakini bado ni bwa mdogo, bado hajakomaa, bado tusipompa yale majukumu akaweza kujifundisha namna ya kubeba majukumu, tutampa lini? Leo tusipopewa sisi nafasi vijana tukaweza kuzungumza, mpaka tuambiwe ngojeni wazee wenu waondoke. Wakiondoka hatutokuwa tumezungumza kwamba twastahiki kuzungumza, tumezungumza kwa kuwa hakuna tena wa kuzungumza. Pale mtoto wako ndani ya nyumba usipomfundisha kwamba haya, nenda sokoni, nunua kitoweo, nunua kadhaa, nunua kadhaa, nunua kadhaa, mimi mwenyewe bado niko, niache nifanye mimi mwenyewe. Ukiondoka hafanyi kuwa anastahiki, afanya kuwa hakuna mwenye kufanya. Na siku zote yataka wewe umfanye mtu aweze kufanya wakati wewe uko, ajijue kwamba yeye astahiki kufanya na wewe uko. Mtume sallallahu alaihi wasallam awafundisha kwamba nyinyi mwamzaa huyu mtoto, nyinyi mwamzaa huyu kiumri, lakini mimi nimemchagua ili muelewe, hata mukawa umemshinda mtoto wako kiumri, yastahiki katika baadhi ya mambo umwache yeye, tena mambo very sensitive afanye, wewe uwe ni kama jito wa mtazama. Leo watoto wangekuwa wapewa nafasi kama hizi, lakini tusishangae kwa sababu hakuna anayetukua advice katika Uislamu. Utakuta tunapozungumza mara nyingi tunasema, utakuta mtu ana huyu ana huyu katika business, ana PS katika business, ana lakini katika nyanja za kidini ana nani? Na yeye ni Muislamu. Amuonesha, ukitaka kufaulu katika jambo hili tumia uslubi alioutumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahi hakuna kiongozi yoyote awe kwenye dini yoyote lau atasoma namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kufaulu kuweza kuwapelekesha watu bila ya mali, bila ya power, bila, lakini kwa strategia za kiakili akaweza kuwafanya watu waweze kumsikiliza kwa analolisema bila ya kinyongo na kufurahia kila mmoja awe ni wa kwanza kulifanya jambo kama lile. Wallahi kiongozi huyo lazima atapata kufaulu katika uongozi wake. Na kiongozi awe na sijida hapa kwenye upaa wa ito kama kitumbua, awe huswali kila sunna, awe hawati sunna zote, huketi na udhu kila wakati, lakini ikiwa katika uongozi wake hatokuwa afuata manhaji na namna na strategia alokuja nazo Bwana Mtume swalla sallam, hawezi kufaulu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuwaonesha namna hii, kwa kuwa huyu mtoto hata 17 years old hajafika, lakini nimempa majukumu makubwa kama haya, kwa kuwa yastahiki vijana wapewe majukumu makubwa kama haya. Tuangalie kijana, babake aliwahi kufa katika vita vya Uhud. Mamake akaolewa na moja katika matajiri wa Madina, ilikuwa ni katika kabila la Aus. Huyo alomuoa ni tajiri sana, alomuoa mamake, akawa yuwamkirimu huyu mtoto, yuwamlea malezi mazuri, hakuna baada yake malezi kama hayo. Akitakacho, kwa lugha ya sasa, simu yoyote mpya ikitokea, wa kwanza kununuliwa ni yeye. Nguo yoyote mpya ikitokea, kitu chochote akikitaka yuwampa. Alimpenda mapenzi makubwa sana kiasi hakuweza kutofautisha kwamba huyu si mtoto wangu, ni mtoto wa mke wangu. Manake alikimlea kama mtoto wake yeye, kumbe ni mtoto wa mke wake. Na huyu mtoto akampenda huyu babake, huyu baba Huyu ammi alomuolea mamake, yani huyu alomuolea mamake akampenda, akawa yuamuheshimu sana kama namna alivyokuwa akimpenda babake. Kiarabu huyu yuaitwa zaujul ummi, mume wa mama, sio baba wa kambo, mume wa mama. Sisi ni Kiswahili tu, lakini Kiarabu hakuna mama wa kambo wala hakuna baba wa kambo. Kiarabu kuna mke wa baba na mume wa baba. Akawa ampenda sana huyu baba wa kambo. Lakini kukaja vita. Katika baadhi ya vita Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akataka watu wajiandae kwa maandalizi aina mbili. Haya maandalizi aina mbili, insha Allahu taala, kwenye halaka itakayokuja usikose, tukuelezee ni maandalizi aina gani na namna gani watu walijiandalia katika vita kama hivyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.